Nitamwambia mkuu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Unataka nini hivi na hivi na hivi na hivi. Ili hata anapozuia video, anapozuia nyimbo, hajui anatakiwa afuate taratibu gani. Hawezi kukurupuka tu mtu kama Roma anamfungia miezi 6. Unajua labda kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Unaenda kuna nyimbo, alafu sasa kinachokesha kwa nyimbo zimetoka za miaka hata 4 ndo nafungia. Yaani nyimbo ya miaka 4 ndo nafungia leo, watu washafanya show, washapata, haiuzi tena. Hai make sense kwenye kichwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini serikali kama serikali, hapa kama Mheshimiwa Rais, naamini ana nia kutaka kusaidia sana, ndio maana anajaribu kuweka viongozi tofauti tofauti. Na katika baadhi ya viongozi ambao wapo katika sanaa, mimi personally kama mimi Mwakyembe namkubali sana. Kwa nini namkubali? Kwa sababu hafanyi vitu kwa kutaka sifa. Anafanya vitu kweli, tatizo liko hapa, tufanye vipi, tuifanye hivi. Kwa mfano kama naibu wake halitakiwa akae na baadhi ya wasanii aulize changamoto ni nini, tunafanya vipi, kuliko tu kukurupuka. Dadangu, wewe unakurupuka, unajua mimi sanaa yangu nianzia wapi? Wewe ushanichangia nini kwenye sanaa yangu? Umenifanyia kitu gani mimi? Kitu gani ambacho ushafanya wewe? Kwa sababu kwanza ujue mke unapompangia masharti asiende kufanya vitu hivyo, unamhudumia. Wewe unanihudumia kwenye sanaa yangu mie. Wewe unaona mimi naingiza, unaona tu naenda Nairobi, nafanya show narudi. Unajua kitu nipeleka Nairobi nikafanya show, kwani sijafanya Tanzania? Unajua mimi panga nikafanya collab langu na Rick Ross, unajua limekujaje? Inapokuwa serikali au inapokuwa mtu mwenye mamlaka fulani, haimaanishi ni polisi au haimaanishi wewe uweke gadi kwa sababu ya kutuharibia sisi. Sisi tumekuchagua au umechaguliwa na kiongozi au umechaguliwa na serikali, au umewekwa hapa kwa sababu sio tutawale, utusimamie, utuongoze, tunapokosa tupate. Lakini ikiendelea inavyoendelea itakuja kutengeneza mazingira mabaya ambayo wengine kama sisi hatuwezi kuvumilia, kwa sababu tunapitia vitu vingi sana. Tunapata matatizo, Arusha tunatukanwa kila siku, alafu mtu mmoja from nowhere atuenika kurupuka tu siku yake kwa sababu kapewa mamlaka, anataka kurupuka na mimi nitakurupuka naye. Yaani hivyo.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimbo zipe za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na si fanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya.